Yes. Nani role model ambaye ulipomwangalia ukaona mbona inawezekana bwana wewe bwana?
Tofauti na baba na mama.
Kiukweli, yani nisifiche, yani ile kutoka rohoni ni Niffer.
Mm. Mm.
Okay.
Yes.
Ushawahi kukutana naye?
Niffer, nimekutana naye mara moja juzi tu ndo nilienda kusuka dukani kwake pale kwa amefungua saluni kwake pale nilikutana
Mhm.
Ukamwambia nini?
naye. Hata sikumwambia, nilikuwa basi tu
Ulitamani kumwambia nini?
nilitamani kumwambia like kwamba at least naye aliparticipate katika mimi kupambana kwangu, yani kujitoa, yani kabisa ile kwa moyo mmoja kwamba inawezekana mwanamke. Yes.
Mwaka mmoja wa pilika pilika zako tumekuona hapa. Hebu tuambie, miaka 5 unajiona ukiwa kama Niffer au zaidi yake?
Najiona hata zaidi yake, miaka 5 mingi sana. Okay.
Tuambie changamoto ambayo hata ukikaa sasa hivi unasema nilijua ya mambo ni mepesi, lakini kumbe mziki ni huu hapa.
Kumbe mbombo ngafu.
Okay. Changamoto ya biashara bwana.
Mm.
Yani cha kwanza kabisa kuna muda inafikia, yani kuna wateja wanakera.
Mm. Ehe.
Kivipi?
Yani kuna wateja wanakera hawa, yani mnakuta hamuendani.
Mm.
Yani yeye anachokitaka yeye, kwa mfano sijui nisemeje hapa, sijui
Sema hivyo hivyo
Sema hivyo hivyo mbele
niwawekaje hawa wateja.
mpaka
tutaiongezea wenyewe.
Yani
tuelewe.
Eti.
unajua ile unajishusha kwa mteja like kwa mfano siku labda umepata changamoto, kama kwa mfano hichi kipindi hapa hapa mbele hapa, kama hii hizi wiki mbili moja hapa nilikuwa naumwa vibaya mno.
Mm. Mm. Mm.
Ila nashindwa kufunga mizigo sometimes. Yani nikiingia live naingia tu ile basi, mpaka kuna wengine na sisi tunasema sisi ndo amekata tamaa au, lakini nilikuwa naumwa, natoa taarifa kwamba naumwa, wengine hawakuelewi.
Mm. Mm.
Mzigo wangu unatuma saa ngapi? Sasa niko hospitali. Unatuma saa ngapi? Wewe tapeli, wengine wakuita tapeli. Wakati wanaona kabisa kazi unaoifanya huko nyuma, umeposti nini kwenye group, unaendelea kuposti, unatoa feedback kwamba sito na nilio.
Mm.
Sometimes messages zinakuwa nyingi, unashindwa kujibu kwa wakati, unaonekana tapeli.
Mm.
Ile kuonekana tapeli alafu unaonesha kazi yako inakata sana.
Okay. Hii hasira imemotivetiwa na nani nyuma?
Mm, maana unajua kwa alivyoutaja umri wake, lakini hapa kuna watu mashanga sasa, maana wenyewe wanaposema kuna hawa Gen Z afu kuna millennium.
Millennium.
Sasa kuna hawa millennium, yaani mtu ana miaka yake 30 na anakwambia mambo ni magumu, hataki hata kuwa hiyo winga, yani hataki hata kusikia. Wewe hiyo hali
Hii hasira hii imetokea wapi?
ya kutokubweteka,
Kiukweli hasira, yani mimi ya kufanya biashara vile, yani hata kujitoa ufahamu sijui najitoaga ufahamu hata sijuagi.
maana huko tutakuja.
Hiyo inatokana na maisha yangu mimi binafsi niloishi, nilolelewa katika familia yangu. Yani familia yangu mimi hapa. Yani mimi na familia yangu yani.
Sogea mbele kidogo ya mic. Mm.
Yani hapo tu ndo kinachonifanya mimi napambana vibaya mno.
Maisha ni mabaya, maisha ni yakoje mpaka
Kivipi?
Haya maisha yalikuwa nyumbani ni kawaida tu, na sio kwamba ndo ameshakuwa mazuri sasa hivi, bado we are still fighting.
ni. Mhm. Mhm.
Maisha yangu tu ya nyumbani venye yani ninavyotamani mimi. Yani sitaki maisha ambayo wazazi wangu wameishi mimi nije niishi, na sitaki waendelee kuyaishi maisha ambayo tumepitia huko nyuma.
Okay.
Sometimes nilikuwa nashuhudia tunalia na mama na baba yangu tu wote tuko hapa, yani familia nzima.
Sasa mnalia nini?
Yani maisha yakiwa sijui maisha magumu hivyo.
Mhm.
Kuna muda tunapitia changamoto, lakini sio kwamba ndo maisha.
Kwamba mshawahi kulala njaa au mliwahi kufukuzwa kwenye nyumba na mwenye nyumba mnadaiwa kodi?
Hapana, siwezi nikasema hapana. Hapana.
Kitu gani yani kile ambacho ukikaa ukikumbuka unasema yani kiukweli mimi ile yani sitaki ije itokee hata kidogo kwangu ambacho kilitokea nyumbani.
Yani yes.
Vingine ni privacy.
Sawa, tunaheshimu hiyo.
Okay. Sawa.
Mhm.
Nilichotaka kuongezea hapo, sawa, achana na hiyo privacy. Ni tukio gani ambalo ukilikumbuka unasema lililotokea kwenye familia unasema we sitaki lirudie lile, lazima nipambane zaidi?
Tukio kubwa cha kwanza ni uzuri, mimi nawashukuru sana wazazi wangu kwa sababu ni watu wapambanaji, na mimi ndo nimetokea huko, ndo ninavyowaona, yani nafuata nyendo zao.
Naam. Sawa sawa. Mm.
Baba yangu mpambanaji, mama yangu mpambanaji, ndo nachomshukuru Mungu.
Sawa.